Okay, bana, inakuwaje? Karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha CUC Show, na unajua hiki ni kipindi kwa ajili ya vijana tu. Na ukizingatia bana ni vijana ambao wana vipaji ya wafanyabiashara, lakini ukiangalia kila mtu ana kitu, yani anakuja hapa akiwa anahitaji kuonyesha kitu. So cha msingi ni wewe kuendelea kufollow katika peji zetu, ukiandika pale Creative Uniconnect pale CUC inakuja kabisa vizuri, alafu mambo yanakuwa bie kabisa. So tunaenda kupiga interview hapa, tuko na mgeni, tutaenda kupiga naye story mbili tatu, utamjua ni nani, anafanya nini kwenye game, vipi kunaendaje. So ni mengi ambayo tutaongea hapa na wewe utapata kuyajua siku ya leo. Yo. Okay, kama nilivyokuambia niko na mgeni hapa, tutaenda kupiga naye story mbili tatu, utamjua ni nani na anafanya nini katika game, si ndio? Karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa poa.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia poa sana unajua nje jua kali nini.
Pole sana. Jua la Dar es Salaam.
Ya, kwa hiyo yaani hata ukiwa kwenye gari yako unalisikia jua.
Unawasha hisia sasa?
Ndio hivyo lakini yaani unalisikia jua.
Au una hisia ifanye kazi? Hali imekuwa ni tete.
Yeah.
So poa. Wanasikia sauti ya nani na unafanya nini pia?
Kwanza mimi naitwa Zara Queen, jina ambalo wengi sana wananifahamu hivyo.
Okay.
Haswa haswa shabiki zangu.
Okay.
Ni msanii au niseme ni artist wa Bongo Flava, nafanya muziki.
Yeah. Yeah.
Yes.
Okay, na Zara Queen, umesema wanakufahamu hivyo, jina lako halisi ni nani?
Mi jina langu halisi naitwa Zainab Ramadhani Nyembo.
Okay. Wewe umetaja, kuna wengine hawapendi kutaja majina yao.
Hapana, lazima utaje uhalisia wako.
Okay.
Utakataa kwenu? Huwezi kataa kwenu, lazima usikatae jina lako. Itwa Zainab Ramadhani Nyembo, hilo ndo jina langu halisi.
Okay. Kwa nini ulijiita Queen?
Queen kwa sababu mamangu alikuwa anapenda kuniitaga kipindi niko mdogo Queen, yani hilo jina ya kwa sababu nikitembezwa mtaani, yani kila mtu ananipenda huyu mtoto, so ya mamangu akaona lazima nimuite Queen huyu.
Okay. Okay. Oh.
Yeah.
Hebu tuambie game yako inasemaje sasa hivi mpaka hapa ilipo?
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kwa hatua niloanza nayo ni tofauti na sasa hivi ambayo nimefikia.
Okay.
Kuna wengine hawajui hata studio, kuna wengine hata ngoma unajua kwenda viral sana wapi huko kwenye social media inakuwa ni mtihani.
Oh. Yes.
So mimi ndio jambo kubwa ambalo namshukuru Mungu, kwanza watu wananipokea kwa ukubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kwenye game yako una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Almost kama miaka 2 hivi ya rasmi ambayo nimeianza, kuachana na hii mingine ya nyuma nyuma ambayo nilikuwa na haso haso.
Miaka miwili. Okay.
Yeah.
Changamoto huwa ni nini hasa watoto wa kike wanakuwa wanakwama sana katika game ya Bongo Flava?
Okay, changamoto labda niseme changamoto kubwa ni kwamba mtoto wa kike pale anapokuwa anaanza anakuwa hana mkono wa kusaidiwa labda na familia ya inatokea labda mtu tu binafsi aje kumsupport mtoto wa kike hivi hivi bila, unajua sasa hivi kuna rushwa za ngono eh?
Okay. Yeah.
Ya, kwa hiyo inakuwa ndio maana inakuwa ngumu sana, tofauti na mtoto wa kiume lazima ajipambanie, labda anafanya kazi sehemu apate chochote kitu ndo apeleke studio.
Okay.
Lakini watoto wa kike ndo kama hivyo, kazi zenyewe mtihani, unajua eh? Ya, na ndio maana unakuta ukienda studio labda vishawishi hivyo ndio inakuwa inaletaga changamoto.
Wewe ishawahi kukutokea vishawishi hivyo ukavipata?
Kipindi cha nyuma ya ishanitokea bana.
Ishakutokea?
Ya, ishanitokea.
Ukaepukaje sasa ili mtu anayekusikiliza hapa naye ajue kumbe kuna namna ya kuepuka?
Ishanitokea, na ndio maana nikisema mimi kama nikihesabia miaka karibia 5 nipo kwenye game nitasema kweli miaka 5, lakini ile ambayo ni serious kabisa nimeingia kwenye game miaka 2 kutoka na huko nyuma sitaki kuhesabia kwa sababu changamoto ni lazima, na huu ni mziki, hauingii kwenye siasa.
Okay. Yeah. Yeah, yeah.
Ya, huu ni mziki, kwa mambo ya dunia ni mengi sana kwa unakutana nayo.
Okay.
Ya, na ni vile tu nimefikia wakati ambao nimepata timu ambayo ina support na ya huyu ananishikia hiki, huyu ananishikia hiki, na ndio maana nimepata hata nguvu ya kuendelea.
Okay. Oh. Okay.
Na wengi sana walikuwa hawanikatishi tamaa, songa mbele ya, na hicho ndio kimenifanya nifikie hapa.
Okay. Yeah, system za mziki huwa kuna watu hawazielewi sana, hasa hasa vijana. Vijana wengi wanakurupuka sana kwenye game kwa kutokujua kwamba game inataka nini. Yeah, wewe uliwezaje kupata, umesema una system sahihi sasa hivi, si ndio? Wewe uliwezaje kuipata hii system? Kwa sababu kuna mwingine Anakuwa na kipaji lakini hana ule uongozi mzuri, hana ile system nzuri ya kumfanya yeye aweze kutengeneza kitu kizuri. Wewe uliwezaje?
Okay, mi niliweza kwa sababu unajua hata watu nakuta wananigame sana, nahitaji ni kusupport nini na nini na nini.
Okay.
Ni vile tu sasa hivi sijapata bado investment.
Okay.
Unaona, yeah.
Yeah, mtu wa kuinvest. Okay.
Na team tu ambayo huyu ana, yani hivyo ya washikaji wangu, huyu ana support hiki, ana support hiki.
Okay.
Yeah, na ndio maana tunatengeneza mifumo mizuri kwa sababu ingekuwa ni mtu ambaye hawezi, sidhani kama kuna watu wanajitolea kumsaidia.
Okay.
Au ingekuwa ni mtu ambaye hana kipaji nilichokuwa nacho mimi, siwezi, kuna mtu ambaye angeacha familia yake hii isile huko akuwekee pesa zake kwako.
Yeah. Of course.
Yani sio rahisi na bila mkataba ya kwa vitu hivyo vinatokea kwa sababu wanaamini katika wewe na Mungu kwamba wewe unaweza na Mungu ndo atatufunulia njia one day, yes.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow, nice. Kitu kizuri. Hii ni platform kwa ajili ya vijana, hasa hasa vijana wa chuo. Yeah, of course na wewe ni mtu ambaye umetoka chuo, si ndio?
Yeah.
Then ukaingia mtaani, si ndio? Almost una waongeleaje vijana ambao wako chuo na wako na talent lakini bado hawazionyeshi na bado wapo tu chuoni?
Okay, mi nafikiri sasa hivi kuna system ambayo imeletwa kwamba watu wengi wana support vijana wa chuo kwenye vipaji tofauti.
Okay.
Hiyo sasa hivi ipo sana na tushukuru Mungu kwa sababu tumeletewa vitu ambavyo sio uzunguke sana, unaenda tu kama mfumo alioleta S2 Kids aliwachukuaga wanachuo na kuwapa ofa za kurekod bure.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unawajikuta kwamba kwa nini sasa ukate tamaa wakati vitu vinakuwa rahisi. Na sasa hivi kwamba ukija kusema kwamba msichana upewe mpaka rushwa, mziki mpaka rushwa, yani umejitakia mwenyewe kwa sababu na wewe nayo inategemea kama wewe mwenyewe ukienda kikawa, yani kujirahisisha kwa maproducer, yani nayo ina share kwamba wewe mwenyewe mzembe.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ukienda pale fanya kazi hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri sina cha kuongea, lakini mimi nafikiri wanachuo tumerahisishiwa sasa hivi tunafanya, yani mziki upo, sio mziki tu, yoyote, yani fani yoyote ile mtu ipo shortcut.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri tu msikate tamaa zaidi, tusonge mbele.
Oh.
Yeah.
Okay. Umeongelea swala la S2 Keys kuwaita wanafunzi kwenda kurecord. Mpaka sasa hivi zile nyimbo zishatoka au bado? Zishatoka zile nyimbo zao walizorekodi au bado?
Kiukweli sijafuatilia kwa sababu mimi nipo sasa hivi mimi nafanya kazi pale kwa Liza.
Okay.
Yeah.
Oh. Na unadhani kuwaita watu kama vile unaita watu 10, watu 100, watu 30 kwa ajili ya kuwafanyia nyimbo, unahisi ni sawa? Alafu bila kuona matokeo ya baadaye?
Kwa mimi huo mfumo sijaufuata na kwa mapendekezo yangu mimi sijaona kama ni njia rahisi sana kwa sababu unajua vitu vya mteremko vya kawaida inakuwa sio sawa sana.
Okay. Yeah.
Ukaona tu ile ni mteremko na mimi niende, hapana, kwa sababu unaweza ukafanyiwa lakini usipewe kazi, isitoke, ukakatazwa kutoa, yani hivyo ni mradi tu unajua, kwa sababu wasanii na maproducer sasa hivi wanatafuta kiki ya ili watu wa trend waendelee tu kutrend kwamba huyu kafanya msaada gani, huyu kafanya msaada gani.
Usipate. Yes. Yeah. Ikawa na process nyingi. Yeah.
So mimi nafikiri tu kijana bado damu inachemka ya tupambane tu, tunaingia yani uzuri kwamba sasa hivi wanasikiliza kitu kizuri.
Nachemka. Okay.
Yani sasa hivi rushwa ya ngono ni chache sana, ni wewe tu umtake producer, sio producer kutake wewe, kwa sababu wadada wako wengi wazuri ya.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni wewe tu, kama unahitaji kufikia malengo yako basi unafika.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah, hebu tuambie umetuletea project gani hapa sasa hivi mezani hapa?
Okay, mi project yangu ya mwisho imetoka Halo.
Okay.
Ya, nafikiri imetoka sasa hivi inataka kwenda kufikisha mwezi, nafikiri ni 3 weeks.
Okay. Mapokeo yake vipi?
Yeah.
Mapokeo yake?
Kiukweli namshukuru Mungu, mapokeo ni makubwa sana na inaenda sana. I think sasa hivi na kama viewers 18,000, yani kitu kama hicho yani, lakini ya.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu pia inazidi kwenda, inazidi kwenda na najiandaa kutoa project nyingine.
Oh, wow. Tushaanza kupata show na nini
Sure, tumeshaanza kupata toka muda mrefu.
toka muda mrefu.
Yeah, toka muda mrefu.
Wow.
Yani kwanza tangu tunaanza hii January, yani mwaka mpya ule.
Okay. Mwaka umeanza vizuri.
Yeah, simu zinaita kwa wingi na Halo ndo imechemka ya. Kwa hiyo mimi nafikiri Mungu ana bless.
Okay, of course tuko hapa kwa ajili ya kuwa tunapiga story, tunaonyesha vitu, lakini pia tunatoa elimu kwa watu ambao wanatamani nao kujua kuhusiana labda na kuimba au kuhusiana na talent yoyote of course.
Yeah.
Yeah, mi nataka kujua kwa upande wako wewe, zile social media umeweza kuzimanage vipi au umeweza kuweka mgawanyo vipi mpaka vitu vyako vinakuwa vinaenda, vinasikika, watu wanaona. Umeweza kuwekaje mgawanyo wa hayo majukumu?
Okay. Kwanza mi nilianzia kwenye mikono ya watu wakubwa ambao wanajulikana kwenye industry.
Okay. Yeah.
Yeah. So nilipoanza kujiweka karibu na ndio maana hata utoaji ngoma wangu na hata ukiangalia Audiomack, Boomplay huko zimechangamka numbers kutokana na nilikuwa karibu na watu ambao wanajua tayari game ipo vipi, mziki unasemaje, yani mziki upoje, kila kitu.
Okay. Okay.
So nadhani kila kitu kilikuwa kinakuwa rahisi kutokana na upande nilipojiweka, mashallah, yani hivyo, yani kwamba hapa Zara akitoa tuna jamani, tunamnaniliu, tunamshambulia, ngoma inaenda.
Yeah. Okay. Wow.
Na ndio maana na pia vile vile watu wangu akiwa Ochu Platnumz na akiwa Magnus, watu pia wao ndo ambao ni timu yangu ambayo inaendelea kusupport sana hivyo yani, na ndio maana social zangu media zimekuwa ni kama Audiomack, hii Haru ishapita trending namba 2.
Okay. Okay. Wow.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unajikuta tu kwamba ni Mungu tu, yani Mungu tu kakwambia nenda bana, nenda. Na ndio maana namshukuru Mungu zipo numbers nzuri sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Kitu kizuri sana. Lakini pia na tamani kujua malengo yako kwenye game mpaka sasa hivi ni nini ambayo umeplan ili tujue kweli bana Zara kweli anakokuja sasa hivi 2025 hii ni moto. Malengo yako ni nini au ni siri yako?
Hapana siri.
Hem tupe malengo yako ni.
Hapa mjini hapana siri kabisa. Kwanza mimi nashukuru sana ambao mmeendelea kunisupport kutoka kwenye Napagawa, kwa sababu nyumba yangu ya kwanza kabisa inaitwa Napagawa, tukaja Koleza, Koleza imeenda sana, sasa hivi ni 25 huko inaenda.
Yeah.
Kwa
Hivi ile Mjomba Sumani ni nyimbo gani ile? Mbona ile uiongelee ile nyimbo?
Okay, ile nyimbo nilikuwaga nimefanyaga na Zesti. So ile account nikaa sipo nayo tena ya nilikuwa nimefanyaga na nilikuwaga msanii wa pale Moja Moja Records ya pale.
Okay. Au, okay. Ah, okay.
Kwa hiyo nikaachanaga nayo ile account nikaanzisha hii mpya.
Okay.
Yes.
Tupe malengo hayo sasa.
Okay, mimi nafikiri tujiandae jamani, kwa sababu kuna collab nyingi ambazo zimekuja, sitozisema sana, sijui niwatajie.
Hutaki kutoboa siri. Tugusie hata kidogo tu.
Sio niwagusie hata mbili tatu.
Hata tustue hata kidogo ili tutetemeke tuanze ku
Okay. Okay, kwanza msimu huu wa Valentine nina zawadi kubwa sana, zawadi ya mapenzi yani wanasemaga.
Okay. Wow. Wow.
Ya ikitua tu pale Valentine tunaangusha ngoma yetu mpya na yani sijui nisemaje, lakini nafikiri utaenjoy muziki mzuri.
Okay. Okay.
Na pia after hapo endelea kunifuatilia, utajua mengi zaidi. Kuna collab nyingi za wasanii wakubwa.
Wow. Yeah.
Yes, kwa hiyo mi nimejiandaa, yani short nimejiandaa mwaka huu 2025 kuna vitu vingi ambavyo vinakuja.
Mwaka wa kwako.
Ya mwaka wa kwangu bwana, acha tumeaso sana. So
Huu nao ni mwaka wa kuforce eh?
oh no.
Eh. Au ni wa kufanyaje?
Yani huu mwaka tumwachie Mungu tu, yani unajibu wenyewe.
Ule ulikuwa wa kuforce.
Ya ule ulikuwa kosa.
Huu
Huu wa kumwachia Mungu tu.
tunakuwaga tunajipa visemo au ndo imani
Huu mwaka wa kumwachia Mungu.
ya kumwachia Mungu?
Ya.
Of course. Na mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia CUC Show, mimi nataka tu nikukumbushe kwa wewe ambaye uko na makazi yako, uko na nyumba yako, uko na geto yako safi imenyoka, sehemu ya kupata furniture ni sehemu moja tu, hapo ni Tinale Home Decor. Cha msingi ni wewe kuingia pale social media pale, ukiingia pale Instagram pale, hakikisha unaenda unaandika Tinale Home Decor. Ukishaingia pale scroll tu utaona baadhi ya product za kutosha, yani utaona furniture kali nyingi sana za kisasa, na unaweza kufika Mbezi Beach pale Kituoni Makonde. Ukifika pale ukiangalia kushoto kulia, tutakutana na 3D moja kubwa sana imeandikwa Tinale Home Decor. Alafu bana ingia pale, uzuri bana, huduma yao ni nzuri kabisa. Alafu tofauti tu na kukupa bidhaa, wanaweza kukushauri pia kwamba hii inakufaa kulingana na location yako ilivyo. Na uzuri bana, Wanafanya hadi survey, yani wanakuja kwanza ndani kwako, wanacheki mazingira, alafu wanakuambia bana, wewe hapa unatakiwa uweke kitu fulani, hapa kitu fulani. So cha msingi ingia pale social media page Instagram, andika Tinale Home Decor, alafu wacheki hapo, utanishukuru kwa baadaye. Fanya geto lako, mtu akiingia asitoke, aone hapo kweli naishi, si ndio bwana? Yo, tuko na Zara Queen hapa, tunaendelea kupiga story mbili tatu. Nadhani kuna vitu vingi unavipata na pia vinaweza vikakusaidia kwa mtu ambaye uko na talent, uko na chochote kile ambacho unaona kabisa tasnia inakuhitaji. Of course turudi kwako Zara. Tasnia sasa hivi inakimbia sana na kila mtu anaimba sana sasa hivi. Yaani kila mtu sasa hivi anaimba sana. Wewe katika uimbaji wako au mtu ambaye anaimba, cha msingi anatakiwa azingatie nini ili angalau aweze kuona upenyo, kwa sababu waimbaji ni wengi sana?
Okay. Mi nafikiri kwanza, cha kwanza zingatia, yani amini unachokifanya.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa sababu ukisema waimbaji wako wengi, unaweza ukajikuta wewe uko 0, wenzako wako 10, wewe uko namba 10.
Unatishika, unaweza ukaacha kuimba. Okay.
Kwa hiyo mi naamini tu, amini unachokifanya. Unajua mziki upo aina tofauti.
Okay. Yeah.
Mziki hatufanani, hata kama mnaimba sawa, lakini lazima mtatofautiana labda kwenye mikia, labda mtatofautiana sauti, huyu yuko chini.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo na kila mtu sasa hivi anapenda ladha tofauti, yani mashabiki wanatamani ladha tofauti, na ndio maana ukiwa unaimba mziki wa aina moja unawaboa.
Okay.
Tuseme labda mfano kwa dada yetu Zuchu pale, anabadilika, albamu yake imetoka imechangamka, yani kaimba hivi hivi.
Yeah, yeah. Kabisa.
So unakuja kuona kwamba aha, okay, kumbe kuna mziki wa tofauti, yani na mimi naweza nikaa na mziki wa tofauti.
Okay.
Wewe unaweza ukasema huwezi, maybe ukikalishwa hapo na Nandy, Nandy sauti yake ishazoeleka, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo wewe pia ukiwa unafanya mziki wako, naamini tu utapata shabiki zako na pia even utaunda yani watu wako, kwa sababu even kwa sababu mziki unahitaji watu wa tofauti, sauti nyingi zinahitajika bado hivyo yani.
Okay. Okay. Kuna vitu bado vina miss kwenye game.
Yeah. Kwa hiyo mi nafikiri mi mwenyewe nilisema hapa Nandy anajua, Ruby anajua, wote wamepitia THC. Mimi sasa sijaenda sehemu yoyote kusomea mziki, inakuwaje?
Natokaje hapa? Okay.
Lakini unakuja kuona kwamba ni fun tu, lakini na pia unaona kwamba yani nimeshaunda watu wangu wanatamani, yani unakuta tu DM nyingi, mbona hutoi ngoma vipi?
Okay. Okay.
Ili yani inakuwa okay, kumbe na mimi naweza nikaa na watu wangu, mbona Nandy ana watu wake, kwa na mimi na watu wangu, basi yani unaona kabisa una njia, unaona, kwa sababu watu wanakupokea kutokana na mziki mzuri, mradi tu mziki uwe mzuri.
Wow. Okay. Basi.
Lakini kama una sauti labda unasema mimi mziki wangu sijui nini nini Nandy hivi, ah no, hapana, haipoge hivyo. Wewe jiamini unachokifanya, naamini kabisa unaunda watu wako, wewe mwenyewe utashangaa.
Wow.
Yeah.
Kitu kizuri sana. Of course, tuambie sasa watu wanakupataje kupitia social media zako page, lakini pia nyimbo yako ambayo sasa hivi inakimbiza sana inapatikanaje, watu wanaipataje?
Yes.
Yeah, waelekeze watazamaji.
Okay, nyimbo yangu inaitwa Halu sasa hivi na pia inapatikana kwenye social media zote, kwenye digital platforms, na napatikana kwa Zara Queen Official YouTube, Zara Queen TZ Instagram, TikTok, kwenye social media zote ni Zara Queen TZ.
Yeah. Okay.
Yeah, unaipata Halu na nyinginezo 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 zipo zimeshatangulia, na pia ukihitaji zijazo zinakuja Valentine tu.
Okay.
Kwa hiyo tegemea kitu kizuri, na pia naombeni mnisupport, na nashukuru kwa wale ambao wameshaanza kunisupport before.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri tutaunda kitu kizuri. Yeah, Watanzania ni kusapotiana.
Okay. Wow.
Yeah.
Sasa hivi tuna budget ya show.
Sasa hivi tuna budget ya show. Tunasubiri kwanza tutoe ngoma, tunaenda kwa nanilio kwanza, alafu Valentine ikishaisha pale sasa ndo yeah.
Au sio? Mata budget. Of course, yeah, mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia CUC Show, nadhani umeenjoy show yako pendwa kabisa, na mimi tunakukumbusha kupitia social media pages za Creative Uniconnect. Ukiingia pale hakikisha una follow page, hakikisha una subscribe, hakikisha unaacha comment yako hapo, alafu mambo mengine yaende sawa. Mimi sina la ziada, naitwa Mr. Fresh. Ukiingia pale Instagram andika Mr. Fresh underscore, unanipata hapo. Yeah, chill.